Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Mungu mtakatifu, vinasema wastahili sifa. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Asante sana mpendwa msikilizaji, ni kwa namna hiyo tena kipindi kinakujia, kipindi ambacho kinaitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru inaletwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert anayeongoza kanisa la 5ieme CELPA Nayoth Kadutu Betel. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinakujia tena. Ukitaka kuwasiliana na sisi kwa message unaweza kutumia 085 33 50 165, 085 33 50 165. Hiyo ndiyo namba yetu ambayo unaweza wasiliana na sisi kwa njia ya message, ila sio kwa kuita. Nimeshakwambia kwamba ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, ambayo inaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula akiongoza kanisa la 5ieme CELPA Nayoth. Siko mimi peke yangu hapa, nimesindikizwa pamoja na wapendwa wetu, wapendwa wenu, mtumishi wa Mungu Gisle, lakini pia tukiwa pamoja na Papa Prefe Matabishi Baba Kuroni ambao tunakuwa pamoja nao studioni. Mpendwa, nimesema usiite, bali unaweza kufanya message kidogo. Ninaleta shukrani sana kwa wasikilizaji wetu wapendwa wa kanisa la 5ieme CELPA Nayoth ambao jana mulikuwa na ile sherehe yetu ya kukumbuka mwaka moja tangu kazi ya Mungu ianze pale. Mungu awabariki sana wapendwa wetu na walikwa wetu wote na wale ambao mlitushiriki. Mungu apewe sifa na tunawatakia tena baraka za Mungu ziwasindikize. Kabla mimi nilete mada ya leo, ninapendelea nilete majibu kwa wapendwa. Nimesema msiite, bali mnaweza kufanya message. Nitaleta majibu kwa maswali fulani ambayo wapendwa wetu waliuliza, na kuna swali ambayo ilirudia rudia sana ambayo iliuliza kwamba mtu eske inawezekana ajue ya kwamba Roho Mtakatifu yumo ndani mwake. Je, mtu anaweza jua kwamba Roho Mtakatifu iko ndani mwake? Na mimi ninasema ndio, lazima mtu atajua kwamba ana Roho wa Mungu au hapana. Wapendwa, tusiite bali tufanye message. Anaweza kujua kabisa, sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha ni experience yenye iko bien definie, ni experience yenye iko bien determinee. Kama vile mtu anajuaka siku alibatizwa katika maji mengi, hawezi sahau kwamba amebatizwa katika maji mengi. Vivyo hivyo lazima mtu ataelewa ya kwamba amebatizwa katika Roho Mtakatifu. Ni experience yenye iko bien definie. Sasa ninasoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura zake 19 na ile aya yake ya pili tunafika aya yake ya 7. Matendo ya Mitume sura 19 aya yake ya pili mpaka ile aya yake ya 7. Nasoma hapa kwa kuleta majibu na maelekezo kwa maswali tuliyoyapata, sababu hatutaendelea bila watu wa Mungu hawaelewi mambo yenye tuko wamo ndani, nayo ni mambo yenye nilikuwa nagusia zaidi sababu ya Pentekoste, na tulikuwa tukizungumzia juu ya habari za Roho. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Ni neno la Bwana. Nadhani mimi naleta jibu hapa ya kuonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na uhakika kwamba ana Roho wa Mungu, amebatizwa katika Roho, ana vipawa vya Roho au hapana.
Amen.
Paulo anawauliza hawa wanaume wa Efeso, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Mlipokea Roho mlipoamini? Nao wanamjibia, wanamwambia hata kusikia hatujawahi kusikia. Maana yake walikuwa na uhakika, walielewa ya kwamba Roho wa Mungu hatuna sisi. Roho wa Mungu hatuna sisi. Lakini tukiangalia tutaenda kutana ya kwamba Paulo anawaelezea habari, na nyuma ya kuwaelezea habari, Biblia neno la Mungu inatuambia ya kwamba tayari wakaamini Yesu Kristo. Na wakati waliamini, anawabatiza katika maji mengi. Na wakati anawabatiza katika maji mengi, Biblia neno la Mungu inatuonyesha namna gani alipowawekea mikono mara wakajazwa Roho Mtakatifu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Nadhani nimeleta jibu kwa ule msikilizaji mpendwa aliyeuliza. Sasa mada ya leo inapatikana tu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sababu tutakomboa muda, tutakuwa wafupi ili tupate muda ya kusoma message za wasikilizaji, sababu kadhaa kati yao hawafurahi wakati wanakutana tusome message zao, na hii inasababishwa na muda kuwa mfupi. Wasikilizaji wapendwa, haikuwake kosa yangu ni, lakini ni kosa ya muda wapendwa, kuwa mfupi sana. Mada yetu ya leo inapatikana katika Matendo ya Mitume sura 2 na aya yake ya 8. Matendo ya Mitume sura 2 na aya yake ya 8. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni neno la Bwana.
Amen.
Ninataka kwa machache leo tugusie, Mkristo mpendwa, msikilizaji ambaye uko nyumbani, ambaye uko na karibu na redio yako, ukifuata neno hili kwenye redio Neno la Uzima, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, inakuletea mada inayosema leo kwamba nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo zinakuwa na kazi gani? Nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo zinakuwa na kazi gani? Mungu akusaidie unayenisikiliza. Niende polepole niseme, Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake ambao wametembea nao muda wa miaka 3, na alishawaambia ninyi enendeni katika ulimwengu mkafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, na atakayeamini mbatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Lakini hata hivi anawaambia musitoke Yerusalemu, msingojee ahadi ya Baba, yani Roho Mtakatifu, ahadi ya Baba. Na kwa aya ya 8 anasema mutapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu, na pale mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Niseme nini hapa msikilizaji mpendwa? Nataka niseme hivi, nguvu wale Wagiriki wanazigawanya kwa sehemu mbili. Yaani wanaona zile nguvu za roho na wanaona zile nguvu za kawaida.
Maana yake kwa lugha yao wanaona ile nguvu yenye banaita dunamis na kuna ile banaita energeia. Dunamis na energeia. Nianze na energeia. Energeia maana yake ni nguvu za kawaida. Hii energie tuko nayo, nguvu zetu za kawaida zinazotokana na afya ya mtu na umri wa mtu na etat de sante ya mtu. Hii njo energeia. Mtu akitumika mingi, jasho inatoka, mchoko inakuwa, na anatakiwa atumie chakula ya kuleta energy. Maana yake chakula cha kuleta nguvu. Haiko njo nguvu zenye Yesu alisema hapa. Nguvu zenye Yesu anasema hapa ni dunamis. Dunamis maana yake ni nguvu zinazotengeneza nguvu zingine. Narudilia msikilizaji mpendwa, dunamis ni nguvu zinazotengeneza nguvu zingine.
Amen.
Hizi ni nguvu zinazotokana tu katika Roho Mtakatifu. Yaani Roho akiingia ndani ya Mkristu anamupatia nguvu, lakini haiko hizi nguvu zetu za kawaida, lakini ni nguvu zinazotengeneza nguvu zingine.
Amen.
Kwa kadiri mtu anaomba, kwa kadiri mtu anatengeneza maisha, kwa kadiri mtu anamkaribia Mungu, kwa kadiri mtu anatafuta uso wa Mungu, kwa kadiri mtu anajitoa kwa Mungu, huyu Roho aliye ndani ya mtu anatengeneza nguvu siku baada ya siku ndani yake.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Hizi nguvu zinazotengeneza nguvu sizo zingine. Nikisema nguvu zinazotengeneza nguvu zingine, mara moja kama Mkristo ona Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa kuna wengine wanaweza waza Roho ni nguvu tu. Hapana. Roho analeta nguvu. Roho ni zaidi ya nguvu. Usimfanye kuwa nguvu tu, yeye ni zaidi ya nguvu. Lakini juu mimi nakamata hii attribution yake moya, anatengeneza au analeta nguvu zinazotengeneza nguvu zingine ndani yetu. Yesu akatazama wanafunzi, akaona hakika mumeacha dhambi, hakika mumenipenda, mumeacha vyote, mashaka hamna tena, mna uhakika kwamba nimefufuka. Siku 40 zote nimejidhihirisha kwenu na mumekuwa na uhakika kwamba nimefufuka. Lakini haitoshi, haitoshi.
Amen.
Msiende katika huduma pamoja na ile tu. Mnatakiwa kitu kikubwa katika maisha yenu ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mchungaji unayenifuata, mhubiri unayenifuata, mtumishi mwenzangu, Mkristo mpendwa, hatuwezi huduma yoyote ile bila hizi nguvu za Roho. Sababu haiko kazi ya kujichagulia sawa ufundi wapendwa. Mada ya leo inasema nini katika kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itaweka Huru? Kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kazi ya kwanza ni kutuwezesha kumshuhudia Yesu Kristo. Muda wangu utakuwa mfupi sababu kutakuwa kazi nyingi, na ninaona tayari nishakuwa na message 11. Sijui ndafanya nini. Lakini acha nikwambie kwamba kwenye hizi dakika ndogo ningali nazo, acha nikwambie nini. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ndani yetu wakati anatupa zile nguvu, kazi ya zile nguvu ni kushuhudia Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni kutugeuza kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Shahidi ni nani? Ni mtu ambaye iko tayari kufa kwa ajili ya habari zake anazozishuhudia.
Ndiyo.
Maana yake iko tayari kufa kwa ajili ya habari zake anazozishuhudia. Na Yesu alielewa ya kwamba mbele yetu sisi watumishi wake kuna upanga, kuna visu, kuna maneno, kuna vigembeshoka, kuna shida za kutukatisha tamaa kiasi kwamba turudie nyuma na huduma tuiache. Ndio akasema mutapokea kwanza nguvu mbele muende mshade batari.
Amen.
Munatakiwa kwanza nguvu za Roho Mtakatifu mbele uingie kazini. Zile nguvu kazi yake ni kumshuhudia Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa dunia.
Amen.
Hatuwezi weza kutangaza Injili bila kwanza uwezo wa Roho kuingia ndani yetu.
Amen.
Sababu ile Injili yenyewe nayo yenyewe ni uwezo. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Unatakiwa njoo ushinde, ushuhudie hii maneno, uhubiri hii Injili bila oga, bila tatizo yoyote. Unatakiwa neno moja ni kupokea nguvu za Roho.
Amen.
Acha niingie katika maisha ya kawaida ya mitume, utaona kwamba Yesu alikuwa na rezo. Ukikompare maisha ya mitume kabla ya kupokea nguvu na baada ya kupokea nguvu, utaona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Ninasema nini? Ukilinganisha maisha ya mitume pale ambako walipokea Roho Mtakatifu, utaona kwamba kuna tofauti kubwa sana. Niende katika kabla hawajapokea nguvu za Roho, walikuwa watu wenye oga, walikuwa wenye mashaka, walikuwa wenye kurudi nyuma, walikuwa wenye kukata tamaa. Lakini tangu pale nguvu za Roho Mtakatifu zilipoingia, ziliwawezesha. Sifa kwa Mungu wetu.
Amena.
Ziliwawezesha kufanya hii huduma walioitiwa. Walisikia kuimarika, walisikia kusimama imara, walijitoa lote kabisa, wakawa mashahidi wa kweli, wakaitika hata kiasi wafe kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ushuhuda wao, sababu walishavikwa nguvu zinazotengeneza nguvu.
Ya. Haleluya. Yesu. Sifa kwako Mungu. Ah, Yesu asante.
Hii ndiyo maana wakati walikuwa wakiwa mbele ya mahakamani, hata wakiwa mbele ya majeshi, oh, zile nguvu zinazotengeneza nguvu zilikuwa zinafurika ndani mwao, zinapanda.
Ya. Haleluya.
Ule Roho anatengeneza tena nguvu, kuliko oga iingie, ujasiri inaingia, kuliko kurudi nyuma iingie, upako unapanda juu sana.
Ndiyo Bwana. Ya. Inuliwe Bwana.
Haleluya!
Amena.
Nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa zinafanya power yao inapanda.
Yo.
Sasa naingia mu majaribu pale ndio nguvu zao zilipanda. Ni kinyume na Wakristo wa siku za mwisho, ni kinyume na Wakristo wa siku hizi. Wakiingia majaribuni wao ni pale nguvu zao zinashuka.
Ya.
Yani ni energia ndio walikuwa wanatumia. Lakini kama ni dunamis, Roho Mtakatifu ndani mwao anayetengeneza nguvu zinazoleta nguvu zingine zinapanda.
Sifa kwako Mungu. Ya Yesu. Asante.
Hata kama shetani atasimama avimbe kwamba azimishe vipawa ndani yetu, azimishe karama, azimishe huduma, azimishe ushuhuda wa Yesu, haiwezekani, sababu ule Roho Mtakatifu ni nguvu zinazotengeneza nguvu zingine.
Amena.
Na kutakia uzipokee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mahali uliko na kutakia tena uzipokee katika jina la Yesu.
Amena.
Wewe ni mwimbaji mzuri, lakini ungali unarudi nyuma sababu unakosa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtumishi mzuri, mwombaji mzuri, lakini unatakiwa kitu kimoja kusudi uweze vikwazo. Maana kuna vikwazo ulishakutanana navyo vinakurudisha nyuma juu ya kutokuimba, kutokuomba, kutokufanya huduma. Mpendwa, unatakiwa kitu moja, ni nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Ya. Amena.
Sifa kwa Mungu wetu, sifa kwa Mungu wetu.
Amen. Amen.
Hizi ndizo zitakazokuwezesha, na bila hizi nguvu za Roho, mpendwa, utarudia nyuma. Nisome Biblia, neno la Mungu, utaona linatuonyesha nini. Kwa hizo dakika chache ningali nazo. Matendo ya Mitume sura 4 na aya yake ya 7. Matendo ya Mitume sura 4 na aya yake ya 7. Ndugu Gisle, soma pale. Matendo ya Mitume sura 4 na aya yake ya 7. Matendo ya Mitume sura 4 na aya yake ya 7. Karibu kwa usomi haraka.
Lakini neno hili lisije likanenea katika watu.
Tulisema Matendo ya Mitume sura 4 aya yake ya 7. Matendo ya Mitume sura 4 aya yake ya 7.
Ndiyo tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Walipoweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mumefanya haya?
Amina.
Amen.
Narudilia katika jina la Yesu. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ni neno la Bwana.
Amen.
Ina maana kwamba hawa watu nao walipowachunguza waliona kwamba haiko hii kazi ya watu wanafanya haiko kwa nguvu za kawaida, haiko kwa energia wanafanya hii kazi.
Ya.
Mekuko nguvu zingine zinapita zenye wanazitumia.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Watu wa dunia wanatumia nguvu za giza, sisi tunatumia nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Wanatumia nguvu za ulozi, tunatumia nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Na hizi nguvu za Roho ziko juu ya nguvu zingine zote.
Sifa kwako Mungu. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Wahubiri wenzangu, ninawatakia kwamba mnataka muwe wahubiri wenye power ya ajabu, mnataka muwe wahubiri wa kimataifa, mnataka muwe waimbaji wa kimataifa.
Amen. Ndiyo.
Takeni nguvu za Roho Mtakatifu, mutashangaza dunia.
Haleluya. Amen.
Hamutashangaza dunia juu ya mamaji, hamutashangaza dunia juu ya ulozi. Vile ni vya expiration, vile ni vya mpito, vile ni vya udanganyifu. Mutashangaza dunia kwa huduma mara mtakapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yenu.
Ya. Amena.
Oh, haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia wakaangalia Petro sababu ile wakati waliponya yule kiwete, hawa watu wakakima, wakashangaa, wakasema kweli hawa watu mambo yenye wanafanya haiko kwa uwezo wao, wanapaswa kuwa na uwezo mwingine ambayo inawatumia. Hata ukiendelea kusoma utaona ya kwamba Biblia inaniambia walipoangalia Petro na Yohana, wakajua ya kwamba watu hawa hawakusoma, lakini Biblia inasema wakatambua kwamba wako pamoja na Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinatambulisha kwamba sisi hatuko watu wa dunia hii.
Ndiyo.
Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinatofautisha huduma yetu, ndizo zinadifferentia huduma yetu, ndizo zinapatia huduma yetu valeur. Haleluya.
Amen.
Mwimbaji narudia, mwombaji ninakurudilia, msikilizaji, unataka huduma yako ishangaze sawa ya Petro na Yohana, sawa ya mitume kwa jumla. Taka nguvu za Roho Mtakatifu. Kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu najua kwa ujao nitaendelesha, lakini nazungumzia leo kazi ya kwanza. Nayo ni gani? Nayo ni kutusaidia kumshuhudia Yesu Kristo.
Amen.
Nani mwenye anapaswa kuwa shahidi wa Yesu? Ni kila yeyote yule aliyeamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatakiwa kuwa shahidi wa Yesu. Anatakiwa ashuhudie ndugu, ashuhudie kaka na dada, ashuhudie walio nje, ashuhudie wa shuleni, wa chuoni, wa kwenye ofisi yako, sokoni. Unatakiwa ushuhudie wewe uliyeamini kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Itakachokuwezesha ni kimoja, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia wakawaweka katikati, wakawauliza, ni kwa nguvu za nani munafanya kazi haya?
Haya.
Munahubiri kwa nguvu za nani? Baliona kwamba kuna nguvu zingine tofauti.
Ndiyo.
Mpendwa, ninawatakia kwamba lazima mjitofautishe katika dunia.
Kweli.
Lazima mjitofautishe. Yenye itakusaidia kujitofautisha ni Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Roho ndani yetu ambaye anatupatia nguvu za ajabu za kutumika hata mu magonjwa, za kutumika hata mu aina ya namna gani, kushuhudia Yesu Kristo. Nikirudia kwenye redio kwa ujao, nitakuelezea kazi zingine za nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa leo tu nimegusia kwamba zinatusaidia kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Kuimba, kuomba, kutangaza neno, kunatakiwa tuwe na nguvu za Roho. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Hapa ninakuwa na message nyingi sana, sijui ndaanzia wapi na ndamalizia wapi.
Amen.
Ninakuwa na message inasema, jambo Pasteur Mugisho Pakavumu, nafurahi kwa mafundisho yako. Ndugu Mugisho Pakavumu, Mungu akubariki sana. Tuko na message ingine inasema, jambo pasa, ni Sara kutoka Brasserie, uniombee Mungu anipe diplome. Kwa jina la Yesu, dada yetu, tunakutakia kwamba Mungu akupe diplome ile. Tunaendelesha na message zetu. Hapa tunakuwa na message ingine inasema nini? Wapendwa wasikilizaji, mkwe na separe. Message ingine inasemaje? Ya iko saa ina banana mpendwa, inasababisha kwamba nisishinde sana, nisijue jinsi ya kuisoma, lakini ninakutakia kwamba wakati unatuandikia kwenye 085 33 50 165 uko unajikaza, unaweza kusepare. Mada yetu ya leo inasema kwamba mtajua kweli na kweli itaweka huru, ikuletea mada inayosema kazi za nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, na kwa mwisho ilituambia ya kwamba zinatusaidia kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Maana Nguvu ndizo ziliwezesha wenzetu kushuhudia Injili. Petro ambaye alikuwa moga, ambaye mwanamke alimuintimide, bakina Yohana ambao walimwacha Yesu Getsemane, bakina Yakobo ambao walitoroka, mitume ambao walimwacha Yesu sababu walikuwa bado hawajazipokea zile nguvu. Petro aliyemkana, lakini angalia, baada ya kupokea zile nguvu, msikilizaji, Petro anasema amueni ninyi wenyewe kwamba tutawaheshimu ninyi au yule Yesu Kristo aliyetuita.
Yeah. Yes.
Hana tena oga, hana tena hofu, hana tena mashaka vya kurudi nyuma, habimo tena, sababu nguvu za Roho wa Baba zimeingia ndani mwake.
Hallelujah. Asante Yesu. Amina. Amen.
Na kutakia zile nguvu zitawale maisha yako katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa tarehe ya leo Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante sababu uko mwema.
Tunakushukuru kwa muda ambao umetupa mbele yako.
Asante maana unatosha.
Asante kwa kutusaidia kwamba tuje tena kwenye neno la uzima ili kutoa neno lako.
Asante maana unatupenda. Mungu pewe sifa sana.
Baba usifiwe.
Kutane na watu wako, uwajibu kwa mahitaji yao.
Bariki wasikilizaji wangu, huyu dada ambaye anahitaji maombi ya kupata diploma, hawa walio wagonjwa, hawa ambao walio na matatizo, wote tunawaombea Bwana, uwape neema, uwape kibali, uwatendee mema Bwana.
Mungu umupiganie, Bwana wapokee uponyaji, uonekane kuwajibu, uwatendee Bwana. Neema na rehema yako Bwana itembee kwao, uweza wako Mungu we juu yao, na kuwapigania na kuwashindia mwanzo hadi mwisho.
Ninajua ya kwamba utawasaidia Bwana, utakuwa pamoja na wao, na kila siku itayo leo waendelee kuona neno lako na lipate kibali katika maisha yao.
Wasimame, waruke, washangilie, waseme uko Mungu, maana umewakumbuka. Na nchi yetu ya Kongo Bwana ulete amani na salama katika jina la Yesu Kristo.
Sifa kwako Yesu. Utabariki redio hii, utabariki wa journalist, utabariki kanisa la Nayoti, komunote ya Selpa, kanisa la Nayoti.
Mungu kumbuka kwa mikono yako Mungu, leta uvuvio wa Roho Mtakatifu ziingie na zifanye kazi katika jina la Yesu Kristo.
Saidia nguvu za Roho Mtakatifu ziongoze na zitawale wana wako. Sifa kwako Baba, sifa kwako Yesu Bwana, utaifanya katika jina la Yesu, amina.
Asante maana uko Mungu, maana utaifanya jina la Yesu. Amen.
Ilikuwa kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, ambayo ililetwa na wenu Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la 5ieme CELPA Nayoti linalopatikana kwenye Industriele karibu na Pir. Mpendwa, karibu pale. Ndugu Bashimbe kutoka Mlengeza ya pili, usifikiri hatukuona message, lakini muda yetu imekataa. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.
Amen.